Hii IEBC ambaye inasimamia uchaguzi ambaye inakuja, tunataka wafanye uchaguzi ya ukweli, tunataka kuwe na uchaguzi ambaye ni transparent, tunataka tukuwe na uchaguzi ambaye Wakenya yote wataamini ya kwamba ni uchaguzi ya haki na ukweli. Sisi hatuna wasiwasi ya kwamba tutashinda uchaguzi na 60%, lakini tunataka uchaguzi ifanyike kwa njia transparent, accountable and verifiable. Sasa leo jana tumegundua kashfa kubwa sana katika nchi yetu. Kashfa ya ballot papers printing of ballot papers. Kuna jamaa ambaye ametuma watu huko Greece wakati ambaye IEBC imeanza kutangaza tenda ya kununua ballot papers. Na tunataka Senator Wetangula ajitokeze kinaganaga. Mimi sitaki kujua ati leo anasema anaenda kotini, sijui anaenda wapi. Wewe enda koti ile unataka, tukutane kotini ukitaka. Umetuma huko Greece mtu ambaye anaitwa Makokha Abdalla ambaye anatoka Bungoma, na ukaalika wale jamaa wa huko Greece hapa ati hawa ni wawekezaji, wafanyabiashara ambao wanataka kufanya uwekezaji huko Bungoma, na hakuna kitu wamewekeza. Walikuwa wamekuja kuelewana na wewe hapa, na tunajua ya kwamba ulifanya mkutano mara mingi huko Karen na chairman ya IEBC anaitwa Wafula Chebukati. Mkitaka kwenda kotini muende, mimi niko hapa Nairobi. Na sisi tulikuwa tunapima nyinyi, na tulijua hizo mkutano yenu yote vile mulipanga ballot papers itoke huko Greece, zingine ikuje hapa, zingine ipelekwe huko Uganda. Tena mfanye huko ballot marking huko Uganda, then mpitishe kwa boda ya Bungoma, tena mulete hapa ndio uweke kwa ballot paper. Unafikiri sisi ni wajinga bwana? Unafikiri sisi ni wajinga? Sisi tumeshajua mpango yenu yote. Ndio maana sasa lazima Wakenya wajue vile mmepanga kuiba kura, kwa sababu William Ruto anajua ya kwamba hawezi kushinda uchaguzi hii bila kuiba. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Shetani ashi. Sasa tunataka chairman ya IEBC Wafula Chebukati come clean. Come out clearly and tell Kenyans what is the position of that matter. This is not a matter that can be taken lightly. It's a ballot paper is a very critical instrument in the election process. And we want to have ballot papers ambaye zimetengenezwa kwa njia safi. Mimi nakumbuka wakati hii tenda ballot papers ilipeanwa, wale watu wanaitwa nini? Public Procurement Oversight Authority wali cancel hiyo tenda. Jamaa akaenda kotini, wakaenda High Court, wakatafuta njama hapo na pale ndani ya koti, koti ikatupa hiyo uamuzi ya PPOA, Public Procurement Oversight Authority. Sasa mimi nataka kusema Chebukati, tunajua vile ulifanya uchaguzi ya 2017. Maraga akadisqualify. Tukakuwa na shida. Hatutaki kurudia pale tulitokea. Wakenya wamerefuka, sasa Wakenya wanataka wakuwe na uchaguzi ya haki na ukweli na ya amani. Unajua mtu ambaye amezoea ya kunyonga hawezi kula ya kuchinja, si namna hiyo? William Ruto yeye amezoea wizi peke yake. Hata uchaguzi pia anataka kuleta wizi. Lakini safari hii mimi nataka kuambia wafuasi wetu wote hapa Kenya. Halo? Mimi nataka kuambia wafuasi wetu Kenya nzima, wakiwa Mount Kenya, wawe Nyanza, wawe Pwani, wawe kila pahali huko Ukambani, tumejipanga. Tumejipanga na tunamulika hawa torch kila saa. Wakikata kona tunakata na hawa. Wakikata hivi tunakata na hawa. Sasa tumeweka hadhara ya kwamba kuna njama na hiyo mambo ya ballot printing. Chebukati must come out clean and share with Kenyans what he knows and what deals he did with Senator Wetangula.